إلى من تكلنا؟ إلى من تكلنا يا رب؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي. نعوذ بنور وجهك الذي كشفت به ظلمات وصلحت به أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا سخطه أو ينزل بنا غضبه. لك أعداؤنا أعداء الإسلام حتى ترضى. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وابن الخير التي استقبلت آخر لسان السماء إلى الأرض ولسان الصدق الذي بلغ مراد الحق إلى الخلق، فكان بالحق رحمة للعالمين وكان بالحق مسك ختام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa awamu ya pili Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa MD Managing Director wa NBC ndugu Lawrence Mafuru, waheshimiwa mashehe, ndugu waheshimiwa wote waalikwa, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NBC inayo heshima na furaha kubwa kualikeni na kuwakaribisheni pia kwenye iftari kwa munasaba ya mwezi wa Ramadhani inayoambatana na uzinduzi wa bidhaa za benki za Kiislamu. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa nafasi hii nimkaribishe Managing Director Mr. Lawrence Mafuru kwa speech fupi. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais Mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ndugu wageni waalikwa, masheikh, wateja wa NBC, mabibi na mabwana, tunayo heshima kubwa na napenda kuchukua nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kuwashukuru nyinyi wote kwa kufika na kukubali mwaliko wetu wa kuja kufuturu pamoja nasi jioni ya leo. Si kwa sababu hamna uwezo wa kupata futari au kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa sana, lakini kwa sababu tunadhani kwamba mwezi huu ambao sisi sote tunajua ni mwezi wa toba, ni mwezi wa Ramadhani, unazo baraka zake. Na sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara tunaishi katika jamii ya Watanzania, jamii ambayo pia ndani yake wako watu ambao wana imani ya dini ya Kiislamu, na kwa kufuata utaratibu huo umekuwa ni utamaduni wetu kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita kushiriki na wateja wetu katika sehemu mbalimbali pale tunapopata nafasi katika mwezi wa toba, katika siku ambayo tunaichagua. Kwa hivyo ni mojawapo ya mambo ambayo tunayafanya kuonyesha kwamba tunatambua kwamba tunaishi katika jamii ambayo ina watu mbalimbali na wenye imani tofauti, lakini kwa vile Waislamu pia ni wateja wetu, tukadhani leo ni siku mwafaka kwetu kutumia fursa hii kuweza kuungana nanyi jioni ya leo. Mngeweza kuwa na maandalizi mazuri tu ya futari bora kabisa, lakini mkakubali kuja kushiriki nasi, tunawashukuru sana. Naomba tu nichukue fursa hii kwa wale ambao tumekuwa hatujaonana, na mimi pia niungane na wengine wote kuwatakia Ramadhani karimu. Najua ndio kwanza tuko safari imeanza, lakini naamini ya kwamba baraka zile zinazotokana na huu mwezi zitatufikia sisi wote. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri katika mwezi huu. Lakini pia niwakumbushe kwamba huu mwezi ni mwezi ambao ni maalum sana, na pengine ni nafasi pekee ambayo Tunaipata sisi binadamu kuzungumza na Mola wetu, na hatusemi kwamba hatuzungumzi na Mola wetu nyakati nyingine, lakini huu ni maalum, ni special. Wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba usikivu wa Mwenyezi Mungu uko zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote ule, kwa sababu tu ya ule umaalum wa mwezi huu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawaomba nyinyi wenzetu ambao mko katika kipindi hiki cha mfungo, mtumie fursa hii pia kumwomba Mwenyezi Mungu alijalie taifa letu. Linapita katika changamoto nyingi, changamoto za kimaendeleo, changamoto za kisiasa, changamoto za kiuchumi. Tunaamini ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu kwa kupitia mwezi huu wa Ramadhani anasikia, na kwa hivyo sala zenu mtakapokuwa mkisali pia mlikumbuke taifa letu, kwa sababu tunahitaji intervention yake kwa kweli kuweza kutupitisha katika changamoto hizi tunazopitia sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya leo ni mwendelezo wa ada ya NBC kama nilivyosema hapo awali, ya kukutana na wateja wetu ifikapo mwezi huu na kushiriki nao katika hii ibada mahususi kabisa ya Ramadhani. Benki ya Taifa ya Biashara, kwa wale ambao hamuifahamu, ilianzishwa mwaka 1967. Ni benki kongwe kabisa katika nchi hii. Unapozungumzia maendeleo ya taasisi za fedha, sisi tunajipride kwamba ni benki mama. Inawezekana kuna benki zingine zimekuja zinafanya vizuri, ni sawa, ni ushindani, lakini tunajivunia kwamba sisi ndio hasa mzizi ule wa financial services sector hapa Tanzania. Ni kwa sababu hiyo tunadhani pia kwamba tunayo sababu ya kuchukua nafasi ya uongozi katika kuendeleza huduma za kibenki hapa Tanzania. Hivi sasa tunajivunia mtandao mkubwa wa matawi 53 nchi nzima, mashine za kutolea pesa ATM zipatazo 250 na tunaendelea na upanuzi. Wateja wetu sasa wanafika zaidi ya nusu milioni katika nchi nzima ya Tanzania, na hawa wapo katika nyanja mbalimbali, nyanja za watu binafsi mmoja mmoja, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, na makundi mbalimbali ya watu. Tunatambua kwamba tunao wateja ambao pia wangependa kuishi kwa kufuata imani zao za dini, na maalum kabisa nyinyi wenzetu mmejipambanua vizuri kabisa na mnapenda kuishi maisha yenu yote kabisa, yakiwemo hata jinsi mnavyoshughulikia mali zenu kwa kufuata taratibu za Kiislamu, kwa kitaalamu wanaita sharia. Sasa kwa kutambua hilo, tunajua kwa muda mrefu sana mmekuwa mkilazimika kwa kweli kubenki kwa kufuata taratibu ambazo hazifuatani na imani yenu. Inawezekana kwamba tumekuwa kikwazo, na ndio sababu tukapata changamoto sisi kusema kwamba hebu tufikirie ni kitu gani tunaweza kufanya ili angalau tuweze kuwasaidia nyinyi mnapokuwa mkishika imani yenu, lakini pia tusiwakwaze katika shughuli za kibenki. Ndio maana tukaanzisha huduma za benki ambazo zinafuata kanuni na taratibu za dini ya Kiislamu. Mwaka jana mwezi wa 5 tulianza kwa kufungua huduma mbili. Ya kwanza ilikuwa ni akaunti ya akiba ya Kiislamu, kwa lugha ya kigeni tunaita Islamic Savings Account. Halafu nyingine ni akaunti ya hundi ya Kiislamu, Islamic Current Account. Tumekuwa taratibu sana katika kuleta huduma zingine kwa sababu tunalazimika pia kuwa waangalifu kwa sababu tu ya sensitivity iliyopo katika kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa. Hutaki kusema kwamba unafuata huduma au unatoa huduma ambayo inafuata taratibu za kidini alafu unafanya makosa. Ndio maana tumekuwa waangalifu sana, imetuchukua karibu mwaka mzima kurudi tena na kusema sasa tunaleta huduma nyingine ya pili. Akaunti hizi mbili ambazo zimepata mafanikio makubwa kwa kipindi cha karibu mwaka mzima ambazo zimekuwepo, kwa kweli zimetupa mwanga na kuonyesha kwamba kunayo haja ya taasisi za fedha ikiwemo NBC kuhakikisha kwamba kundi hili kubwa kabisa na muhimu kwa nchi yetu, kwa jamii yetu ya Kitanzania tunakidhi mahitaji yake kwa njia ya huduma za kibenki. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, jioni ya leo Kutokana na kutambua umuhimu huo na kutokana na maombi ambayo tumekuwa tukiyapokea kwa wateja wetu ambao wamekuwa nasi kwenye sehemu ya hizo huduma za kwanza nilizozitaja, leo hapa tutakuwa tukizindua huduma nyingine kwa ajili ya makampuni yale yanayofanya biashara. Kwa hivyo tunaitikia wito na tunaendelea. Hii sio mwisho, safari yetu ni ndefu kidogo, lakini ni ya taratibu sana, kwa sababu tu ni eneo jipya, ni eneo ambalo sio tu linafuata taratibu za kidini, lakini pia liko regulated na wasimamizi wa taasisi za fedha hapa nchini ambao ni Benki Kuu ya Tanzania. Dhamira hii ndiyo kigezo ambacho kinatusukuma sisi kuendelea kuhakikisha kwamba tuna huduma tutakayoitoa pamoja na kukidhi haja ya kwamba inalenga kufuata matakwa ya dini ya Kiislamu, lakini pia tunahakikisha pia inafuata taratibu za usimamizi wa fedha kama ambavyo tunaongozwa na Benki Kuu ya Tanzania. Tutaendelea na mikakati hiyo ya kuleta huduma. Tunajua tunazungumza na wateja wetu, wengine mko hapa mmekuwa mkitupa changamoto, vipi investment products. Tunajua pesa lazima ifanye kazi na ili mtu aweze kupata faida. Kwa hivyo kwa ufinyu wa investment products zilizoko nchini hapa ambazo zinaweza kweli kukidhi haja ya kanuni za Islamic Banking, bado hatujafanikiwa kusema sasa tunaingia kwenye soko tukiwa na huduma ya uwekezaji ambayo inakidhi matakwa. Lakini la pili ni upande wa finance, Islamic finance. Tunahitaji pia tuwawezeshe wateja wetu pale ambapo wanahitaji kuwezeshwa. Hili kwa kweli tumekaribia sana, tunaweza kusema kwa uhakika kabisa tunakaribia kutoa huduma kwa ajili ya financing katika siku si nyingi zijazo. Kwa hivyo wale ambao mna miradi miwili mitatu ambao mngependa kutumia benki, habari njema inakuja, na tutakapofika wakati pia tutawaambia, tutawaita kwamba sasa tunaweza kufanya financing pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini ya kwamba bidhaa hizi mpya ambazo tunazizungumza leo, ambazo ni account ya corporate account au account ya biashara kwa fedha za kigeni dola, account ya biashara kwa fedha za kigeni pound ya Uingereza, account ya biashara kwa euro ya Ulaya, lakini pia account ya biashara kwa shilingi ya Tanzania. Sisi ni Tanzania tunafanya biashara, uchumi wetu ni wa Kitanzania, lazima pia currency yetu tuweze kuikumbuka. Kwa hivyo hizo ni zitatusaidia kwa kweli kuona kwamba tunawaondoa kwenye ule mfumo ambao umechanganyika na aina nyingine za biashara na kuweza kuona kwamba tunawapa huduma hii. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima kubwa kukushukuru sana kwa kukubali kuwepo na sisi jioni ya leo, lakini pia kutupa baraka katika ku launch au kuzitambulisha hizi huduma zetu mpya kwa wateja wetu ambao wengi wao wako hapa, ambao kwa kweli wametusupport sana tulipoanza. Napenda nichukue fursa hii kwa namna pekee sana kuwashukuru masheikh wanazuoni wa Dar es Salaam ambao wametushika mkono katika kila hatua tuliyokuwa tukipita kuhakikisha kwamba tunafanya jambo ambalo ni sahihi. Kwa hivyo tunawashukuru sana, tunaamini kwamba nyinyi mtaandikwa katika historia kwa kuwasaidia Waislamu wa Tanzania kuweza kuishi, kufanya shughuli zao za kibiashara kwa kufuata kanuni zao za dini yao. Na kwa hivyo kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu na napenda niwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, ni waombe tu kwamba mzitumie huduma hizi, tutajitahidi kuendelea kuziboresha. Tunajua kabisa kwamba tunazo changamoto nyingi katika utoaji wa huduma, lakini tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba pamoja na kuchangia katika shughuli za kiuchumi kwa kutoa huduma zingine za kibenki, tunazo huduma ambazo zinatusaidia kuweza